الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، إن الحياة الدنيا مجال رحب للتسابق والتنافس، فالفساق يتنافسون في فسقهم، والفجار يتسابقون في فجورهم، بينما أهل الطاعة يتسابقون في الطاعة والتقرب إلى ربهم. Enyi Waislamu waja wa Allah, hakika dunia ni uwanja mpana wa kushindana katika mambo mbalimbali. Waovu wanashindana katika uovu wao, wabaya wanashindana katika mabaya yao, wakati ambao watu wa kheri na wacha Mungu wanashindana katika kufanya kheri na kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla. Na haya ndiyo mashindano ambayo nasi tunatakiwa tushiriki. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika mambo ya kheri kuzitafuta radhi za Allah Azza wa Jalla, washindane wale wenye akili katika wale wanaoshindana. Hakika waliohamisha malengo wakashindana katika yale ya kumkasirisha Allah Azza wa Jalla, wakashindana katika kuikusanya dunia bila ya kujali je ni kwa njia za halali au haram, hakika watakuja kujuta siku ya Kiyama, waseme ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima, ole wangu, laiti ningelikuwa na wale ambao wanashindana katika mambo ya kheri, ili na mimi leo niwe katika wale waliofaulu ufaulu mkubwa. Ndio maana mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema al-mubadarata al-mubadara, enyi Waislam shindaneni na endeleeni kushindana katika mambo ya kheri. Inma hiya al-anfasu law hubisat inqata'at ankum al-a'malu as-salihah allati tataqarrabuna biha ila Allah. Hakika maisha ya dunia ni pumzi tu, lau itafika wakati hizi pumzi zikazuiliwa, ule muda wa nyinyi kushindana katika mambo yampendezayo Allah Azza wa Jalla utakuwa tayari umeshamalizika. Ayuha almuslimun ibadallah, inna min mawasimi alkhairi alsharifa allati yanbaghi istighlaluha litaqarrub ila Allah al-ashr al-awwal min dhil hijja. Hakika katika misimu ya kheri ambayo tunatakiwa tuitumie kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, na tuna siku chache za kuhesabu umalizike mwezi wa Dhulqa'da ili uingie mwezi wa Dhulhijja. Ni kipindi kizuri cha kufanya maandalizi ya kuupokea msimu huo wa kheri kwa kufanya kheri mbalimbali. Naam, ni masiku ya kheri, ni masiku yenye fadhila, ni masiku ya kuchuma, ni masiku ambayo Allah Azza wa Jalla katika kubainisha kheri zake na fadhila zake ameapa kwayo ndani ya Qur'an.
Faqala subhana walfajri wa layalin ashri, naapa na alfajiri na naapa kwa siku 10. Qala Masruq rahimahullah, hiya ashru al-adha wa hiya afdalu ayami sana. Anasema mwanachuoni Masruq, wa layalin ashri, masiku 10 ambayo Allah azza wa jalla kaapa kwayo, ashru al-adha ni masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, wa hiya afdalu ayami sana, na ndiyo masiku bora ndani ya mwaka mzima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye anashuhudia kwamba siku 10 za kwanza katika mwezi wa Dhulhijja ni siku bora kati ya siku zote duniani kwa mkusanyiko huo. Qala alayhi salatu wassalam, inna afdala ayami dunya al-ashr, hakika siku bora zinazopita duniani ni siku 10 za kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, ndio siku ambazo ndani yake kuna siku ya Arafa, siku ambayo Allah azza wa jalla ameutaarifu umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba ameikamilisha dini yake ambayo kwa ajili yake amemtumiliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aifikishe na aifundishe. Yurwa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qal, inasimuliwa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhi za Allah zimfikie, amesema kuna mtu mmoja katika Mayahudi alimfuata Umar ibn al-Khattab akamwambia, ayatun fi kitabikum law alaina ma'shar al-yahud nazalat latakhadhna dhalika al-yawm 'idan. Ewe Umar, katika kitabu chenu Qur'ani yenu kuna aya. Aya hii lau ingelikuwa imeteremka kwetu sisi Mayahudi, siku ya kuteremka aya hii tungeifanya kuwa ni siku ya Idi. Aya gani? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Akasema Umar ibn al-Khattab, qad arafna al-yawm والمكان الذي نزلت فيه على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو قائم بعرفة يوم الجمعة. Tunaijua siku na sehemu ambayo aya hii imemteremkia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa amesimama katika viwanja vya Arafa siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya Arafa, ndiyo siku ambayo imeteremka aya hii, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Na siku ya Arafa ipo ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja ambayo yenyewe ni siku ya tisia. Siku ya Arafa ni siku ambayo Allah azza wa jalla anatoa msamaha mkubwa kwa waja wake, bali zaidi ya hapo ni siku ambayo Allah azza wa jalla yubahi ibadahu malaikata, anajifakhiri kwa waja wake mbele ya malaika zake. Amepokea alimamu Muslim maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah azza wa jalla anawacha huru au anawaacha huru waja wake na moto kushinda siku ya Arafa. Thumma yadnu yubahi malaikata, kisha Allah anateremka mbingu ya kwanza, anajifakhiri kwa waja wake mbele ya malaika wake, anawaambia waangalieni waja wangu. Hasa wanakusudiwa wale Waislamu waliosimama na kujumuika katika viwanja vya Arafa. Anasema atauni shu'than ghubra, wamenijia waja wangu nywele zao zikiwa timtim na nguo zao zimejaa vumbi. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum, kuweni mashahidi kwamba nimewasamehe waja hawa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatuhimiza tukithirishe kumwomba Allah azza wa jalla ndani ya siku ya Arafa. Anasema khairu dua dua yaumi Arafa, hakika dua iliyo bora ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala anasema walladhi yadhhar anna sababa fi imtiyazi hadhihi al-ashr limakan ijtima'i ummahati al-ibadati fihi وهي الصلاة والصدقة والحج ولا يتأتى ذلك في غيره. Hakika sababu iliyo wazi inayoonyesha ni kwa nini haya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja yamekuwa ni masiku bora, anasema dhahiri ni kwamba haya masiku ni masiku ambayo kuna ibada nyingi zinafanyika, kuna ibada nyingi zimekusanyika, ibada ambazo haziwezi kukusanyika ndani ya kipindi chochote.
Kama vile sala, sadaka na ibada ya hija. Hazikusanyiki hizi katika mwezi wa Muharram wala hazikusanyiki hizi katika mwezi wa Ramadhan. Naam, swala ipo, zaka ipo, sadaka ipo, lakini ibada ya haji ni ibada ambayo haipo isipokuwa katika kipindi hiki. Ndiyo maana hiki kipindi na huu msimu umepata ubora wa pekee. Ayuha almuslimuna ibadallah, ikiwa hivyo ndivyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuelekeza na anatuhimiza tutumie fursa ya hizi siku 10 kufanya kila kheri tunayoiweza, taqarruban ila Allah ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Lakini siku zote misimu ya kheri inapokaribia ni lazima tufanye maandalizi ili tuwe wepesi wa kufanya kheri pale msimu unapowadia. Walladhi yadhkuruhu alulama, na yale ambayo yanatajwa na wanachuoni fi istiqbali mawasimi alkhair, katika maandalizi ya kuipokea misimu ya kheri ni mambo matatu. Msimu wowote wa kheri ambao uko mbele yako, katika maandalizi ya kuupokea msimu huo ili upate fursa nzuri ya kufanya kheri, zingatia mambo matatu kabla ya msimu kuwadia. Al-amru al-awwal at-tauba an-nasuh, tutubie kwa Allah azza wa jalla tauba iliyotakata. Jambo la pili, al-azmu ala istighlali ayamihi bilkhairi wat-ta'at, kuwa na maazimio juu ya kuyatumia masiku ya huo msimu katika mambo ya khairi na mambo ya taa. Jambo la tatu, tarkul maasi, ni kuyahama maasiya. Haya matatu nasi tunatakiwa tuyazingatie tukiwa tunauelekea msimu wa kheri, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anapokea kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashru min Dhul-Hijja. Anasema alayhi salatu wassalam, hakuna siku ambazo matendo mema, al-amalu salihu, matendo mema, hakadha qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakutaja khairi fulani wala khairi fulani, wa inma dhakara al-amra bil jumla, ametaja khairi kwa ujumla wake. Kwa hiyo kila khairi inaingia katika mlango huu na katika maneno haya, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo matendo mema yanapendwa zaidi na Allah azza wa jalla kushinda matendo yanayotendwa ndani ya hizi siku 10. Qalu ya Rasul Allah, wala aljihadu fi sabilillah, wakamuuliza Mtume wa Allah, ya Rasul Allah, hata jihadi katika njia ya Allah haishindi matendo yaliyotendwa katika hizi siku 10? Qala alayhi salatu wassalam, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishay. Hata jihadi katika njia ya Allah haifikii fadhila za amali zinazofanywa ndani ya hizi siku 10, labda kwa mtu ambaye ametoka mujahidan fi sabilillah, katoka na mali yake na nafsi yake, alafu hakuna chochote kilichorudi, yeye mwenyewe kafa shahidi na mali yake imemalizikia huko, huyo huenda akawa bora kuliko hizi ibada zinazofanywa ndani ya haya masiku 10. Lakini kinyume na hapo, haya masiku 10 fadhila zake ni kubwa na ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Lidhalika kana salafuna salih, walikuwa wema waliotangulia, idha dakhala hadha al-ashru, zinapoingia hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, kwao inakuwa ni fursa ya kufanya ibada, ni fursa ya kufanya taa mbalimbali, ni fursa ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Ni yapi ya kheri ambayo tunatakiwa tuyafanye au tukithirishe kuyafanya ndani ya hizi siku 10? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. عباد الله، kwa mara ya pili nakuhusieni tena bila ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika taqwa Allah ndiyo mtaji katika kila khairi tunayoifanya. Idha almar'u lam yatazawwad bilibasin min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Pale mtu ambapo anakuwa hajajipamba na vazi la uchamungu, huyu anakuwa hajavaa hata akivaa mavazi yote ya duniani. Taqwa Allah ndiyo jambo ambalo litatupa kasi katika kufanya kheri pale ambapo tunatakiwa tufanye kheri. Msimu wa kheri unawadia. Ni yapi ya kheri ambayo tunatakiwa tuyafanye? Kila kheri inatakiwa ifanywe, lakini zaidi wanachuoni wanaelekeza katika yafuatayo. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, al-hajj wal umrah. Kwa yule ambaye Allah azza wa jalla amempa uwezo aitekeleze ibada ya hija, kadhalika ibada ya umra. Huu ndio msimu wake. Mwezi wa Dhulhijja ndiyo msimu wa kutekeleza ibada ya haji, na aina bora ya hija ni ile ambayo imeambatana na umra, inaitwa at-tamattu. Unapofika Makka unaanza na umra, alafu unatamatta, unapumzika, unastarehe kwa kuvua ihram mpaka siku ya 8 ndio unavaa tena ihram, unaelekea Mina kwa ajili ya kuendelea na manasikul hajj. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unaweza kufanya ibada ya umra iliyoambatana na ibada ya hajj. Ndiyo kipindi bora, bali ndiyo kipindi chake. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kueleza fadhila na ujira, qala alayhi salatu wassalam, al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Umra mpaka umra nyingine ni sababu ya kusamehewa madhambi yaliyopo hapa katikati. Al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma, umra moja mpaka umra nyingine ni sababu ya kusamehewa mabaya uliyoyafanya hapa katikati. Min al-umrati al-ula ila al-umrati ath-thaniya. Thumma qala wal-hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Na hija iliyotakata, hija safi iliyozingatia vigezo na masharti kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hija hiyo haina malipo mbele ya Allah zaidi ya pepo. Msimu ndio huu, kipindi ndio hiki. Kwa wale ambao wana uwezo, jamani, hakika hii ni ibada kubwa, wasiwe na ajizi wala kusita katika kuitekeleza bila kuangalia thamani wala kuangalia gharama. Hivi kitu ambacho ni sababu ya kuipata pepo, unahisi gharama yake inatakiwa iweje? Kitu ambacho ukikifanya malipo yake ni pepo, unahisi gharama yake nini? Milioni 10, 20, 30, 100, akthar min dhalik. Hata ikiwezekana kama ni roho yako ndiyo gharama au ndiyo thamani, toa roho yako, wachilia mbali pesa ambazo zinakuja na kuondoka. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Janna ni bidhaa ya Allah, na Allah ametangaza kuwa bidhaa yake ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Jamani, Allah anayo bidhaa anaiuza kwa waja wake waliomwamini. Hiyo bidhaa ni ya ghali mno. Bidhaa gani? Aljanna. Wallahi lao ingelikuwa milioni 20 ndiyo thamani ya kuitafuta pepo kwa namna nyingine, hakika pepo ingekuwa rahisi. Lakini Allah anachokitaka kwako ni taa. Allah anachokitaka kwako ni ucha Mungu. Allah anachokitaka kwako ni kutekeleza maamrisho yake, na katika maamrisho yake ni kuitekeleza ibada ya haj liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye ana uwezo. Kwa hiyo kama uwezo unao, aliyekuwezesha ni nani? Ni Allah, na ndiye aliyekuamrisha ukaitekeleze ibada hiyo. Kama huna, muombe Allah akufanyie sahali, na hata ukifa bila ya kuifanya, la ithma alaik, hakuna ubaya juu yako. Kwa hiyo katika ibada ambazo zimepewa kipaumbele fi hadha almawsim alkhairi ni adau manasiki alhajj wal umrah. Lakini kadhalika miongoni mwa ibada as-siyam, ni ibada ya kufunga. Imekuja kwenye baadhi ya hadithi ambazo wanachuoni baadhi yao wamezipa nguvu hadithi hizo kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Alikuwa anafunga siku zote 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Siku 9 za kwanza zote alikuwa anazifunga, lakini zaidi aliyoisisitiza ni hiyo siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa. Pitwa utakavyopitwa, lakini usipitwe na kufunga siku ya Arafa. Qala alayhi salatu wassalam, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'dah. Kufunga siku ya Arafa ni sababu ya kupata msamaha, kusamehewa madhambi ya miaka miwili, siku moja tu. Ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla wallati ba'da, nataraji kutoka kwa Allah anisamehe madhambi ya mwaka kabla na mwaka baada, yaumun wahidun. Lakini khairi kama utaweza kuzifunga zote 8 kuanzia ya kwanza mpaka ya 8, alafu ukakamilisha na siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9, nurun ala nur. Lidhalika al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema wasiyamuha, ay siyamul ashr, kufunga siku 10 kwa maana ya 9, mustahabu istihbaban shadidan, ni jambo ambalo linapendeza mno mbele ya Allah azza wa jalla. Shimi alaikum ibadallah, tukithirishe kufanya khairi katika hayo masiku 10, lakini tusiwe nyuma katika kufunga. Kadhalika min alibadat, miongoni mwa ibada ambazo wanachuoni wanazitaja tukithirishe kuzifanya katika haya masiku, as-sala, ni kuswali. Kuswali tunaswali. Hii haina maana kwamba ndani ya mwezi wa Dhulhijja kuna swala tofauti na zile tunazoswali ndani ya siku nyingine, abadan. Lakini wanachokikusudia ni kwamba katika huu msimu tujitahidi, kama ni swala za faradhi tuwahi jamaa, sisi wanaume. Kama ni swala za sunna tuzizingatie kweli kweli. Wallahi ni sunna nyingi tulizojifunza tunazijua, lakini hatuzitekelezi. Na ilmu ambayo haina matendo ni majanga kwa yule mwenye elimu hiyo. Ukiangalia wema waliotangulia, mmoja wao alipokuwa anajifunza kitu haipiti siku moja bila kukitekeleza hicho kitu. Mfano Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma alimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma haqqu mri'in muslimin yabitu laylatayn au thalath layalin wa indahu shay'un yusi bih illa wa wasiyatuhu maktubatun inda, au kama qala alayhi salatu wasalam. Maana ya maneno si halali kwa Muislamu ambaye analo jambo la kuliwachia wasia akalala siku 2 mpaka 3, isipokuwa anatakiwa awe ameuandika huo wasia. Hadithi inapokelewa na Abdullah ibn Umar, anasema tangu nimsikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayasema haya maneno, haijawahi kupita hata siku moja isipokuwa nao wasia wangu nimeuandika. Alwasiya. Sisi ni sunna ngapi tumejifunza na tunaweza kuzitekeleza, lakini yanabaki tu malumbano ya hoja, hadhihi bid'a wa hadhihi sunna. Naam, hadhihi sunna, hal tutabiquha? Hili ni sunna, je wewe unalifanya? Sunna haishii tu kusema mdomoni kwamba hii ni sunna. Sunna ni pamoja na kufanya. Kwa hiyo katika kipindi cha siku 10 za mwanzo kwenye mwezi wa Dhulhijja ni kipindi ambacho tunatakiwa tujipige msasa kwa mara nyingine. Ile spidi tuliyotoka nayo ndani ya Ramadhan kidogo imepungua. Kwa hiyo unapofika mwezi wa Dhulhijja angalau tunapandisha tena spidi na tunaongeza tena imani. Allah Azza wa Jalla, ukija katika upande wa swala na ibada zote kwa ujumla, ibada anayoipenda zaidi ni ile aliyoifaradhisha juu yetu, kisha inayofuata ni ile ambayo imesuniwa katika maisha yetu. Imekuja katika alhadith alqudsi, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Hakika mja hatajikurubisha kwangu kwa kitu ambacho nakipenda zaidi kushinda kile nilichokifaradhisha juu yake. Ndiyo number 1. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, lakini akiendelea kujikurubisha kwangu kwa kufanya ibada za sunna, itafika wakati nitampenda. Siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja ni siku za kujitahidi kuwahi swala za faradhi kwa jamaa, lakini kadhalika kuwa na muwadhaba katika yale mambo yaliyosuniwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qadra al-istitaa, ikiwa ni pamoja na swala za sunna. Hadithi kila mmoja wetu anaijua.
Man salla lillahi 12 rak'a bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote ambaye ataswali rakaa 12 kwa siku za sunna, Allah atamjengea nyumba peponi. Rakaa 12 tu per day unajengewa nyumba peponi. Rakaa 12 peke yake unajengewa nyumba peponi. Tukiulizana nani hataki kujengewa nyumba peponi? Hayupo, kila mtu anataka. Katika yale ambayo ni sababu ya kujengewa nyumba ni kuswali hizi rakaa 12. Nani anaswali? Hakuna atakayeinua kichwa. Kwa hiyo kweli tunataka kujengewa nyumba peponi au tunamtania Allah? Bwana Mtume katufungulia mlango wa fursa. Ithnata asharata rakaa, rakaa 12 tu, yubna laka qasrun fil janna, unajengewa kasri ndani ya pepo. Rakaatani kabla alfajr, rakaa mbili kabla ya swala alfajiri, rakaa nne kabla ya swala ya dhuhuri, rakaa mbili baada ya swala ya dhuhuri, nane hizo, rakaa mbili baada ya swala ya maghrib na rakaa mbili baada ya salatul isha. Ukiziswali hizi kila siku unajengewa nyumba ndani ya pepo. Kadhalika, miongoni mwa ibada ambazo wanachuoni wanahimiza kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, al-iktharu min at-tahlili wat-tahmidi wat-tasbihi wat-takbir. Hiki ni kipindi ambacho ukiingia mwezi wa Dhulhijja tunatakiwa tukithirishe kumtaja sana Allah azza wa jalla kwa kusema la ilaha illa Allah, alhamdulillah, Allahu akbar, pamoja na adhkari nyingine. Na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imekuja katika hadithi ambayo Bwana Mtume alitaja fadhila za hizi siku 10, kisha akasema faakthiru fihinna min at-tahlili wat-tahmidi wat-takbir, zinapoingia hizi siku 10 kithirisheni tahlil la ilaha illa Allah, kithirisheni tahmid alhamdulillah, kithirisheni takbir Allahu akbar. Ndio maana Umar ibn al-Khattab au Abdullah ibn Umar pamoja na Abu Huraira radhiyallahu anhum walikuwa hawa wawili, zinapoingia hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, yakhrujani ila suq, wanatoka wanaingia sokoni, thumma yukabbiran wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima, kisha wanapiga takbira, alafu watu wanaendelea kupiga takbira nyuma yao, kama vile wanakwenda kuwakumbusha wafanya biashara kwamba haya masiku katika ibada tunazotakiwa kuzifanya ni pamoja na kumtukuza Allah azza wa jalla. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mfano wa maneno haya inasuniwa kuyakithirisha na kuyasema kwa wingi zinapoingia siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ibada ya mwisho kati ya ibada nyingi ambazo wanachuoni wanazitaja tunatakiwa tuzifanye ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, aliktharu min sadaqa, tukithirishe kutoa sadaka. Tukithirishe kutoa sadaka katika mwezi wa Dhulhijja au Dhulhijja sawia na miezi mingine. Lakini madamu Mtume kasema kheri inayofanywa ndani ya haya masiku ina ubora tofauti na kheri inayofanywa ndani ya masiku mengine, jitahidi kufanya kila aina ya kheri ambayo unaweza kuifanya. Lakini kadhalika katika kheri ambayo fadhila zake ni kubwa ndani ya siku nyingine tofauti na mwezi wa Dhulhijja ni kheri ya kutoa sadaka. Hivyo inapofanywa ndani ya mwezi wa Dhulhijja, la shaka fadhila zake ni kubwa zaidi na kheri zake ni kubwa zaidi. Tulifikirie vizuri suala la kutoa sadaka. Hakika ni suala dogo, lakini jinsi lilivyozungumziwa linashtusha kidogo. Katika mambo ambayo mtu atatamani apewe fursa ya kuendelea kuishi ili ayafanye ni pamoja na sadaka. Sijui kuna siri gani. Waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin. Faasaddaqa wa akun min as-salihin. Faasaddaqa wa akun min as-salihin. Mtu ataomba arudishwe duniani ili aje apate fursa ya kutoa sadaka, ili apate fursa ya kutoa sadaka, ili apate fursa ya kutoa sadaka. Anta al'an fi dunya, wewe hivi sasa uko duniani, itumie fursa hiyo kabla haijafika wakati uiombe Na ukiiomba hutapewa hiyo siku. Ayuha almuslimuna ibadallah, la kuhitimisha nalo tukiwa tuko katika maandalizi ya kuyapokea masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Hakika bid'a zinaendelea kudhihiri na zitaendelea kuonekana. Katika yale ya bid'a yanayofanyika ndani ya mwezi wa Dhulhijja, hasa mwisho mwisho kuelekea mwezi wa Muharram, Happy New Year. Mnasema hivyo? Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Tunatakiana heri ya mwaka mpya. Sijui Bwana Mtume alimtakia nani katika maswahaba heri ya mwaka mpya? Sijui sahaba gani alimtakia mwenzake heri ya mwaka mpya. Jamani, anta kullama dhahaba amun dhahaba shay'un min umrik. Kila mwaka unapopenduka, maana yake miaka yako uliyoandikiwa inazidi kupungua. Kwa hiyo unasherehekea kuongezeka umri wako au kupungua maisha yako. Kama hivyo ndivyo mwaka unapokatika unapunguza sehemu katika miaka yako. Ni kipindi cha kujitathmini kwamba jamani, Dhulhijja inaingia hii ndio mwezi wa 12, utaingia mwezi wa Muharram, ni mwezi wa kwanza kwa kalenda ya Hijiria, mwaka mzima huu kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja, nimefanya nini cha maana? Nimefanya kipi cha kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla? Na wallahi wa billahi wa tallah, lau Muislamu utakaa chini ujifanyie tathmini, utagundua kuna sehemu nyingi sana umeziacha zina mianya. Utagundua kwamba unatakiwa ujitahidi zaidi katika kufanya kheri kushinda ulivyofanya kwenye kipindi kilichopita. Kwa hiyo tusijishughulishe na yale ambayo hatujafundishwa, ile hali tuliyofundishwa bado hatujamaliza. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.